Maonesho haya ambayo yalifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Daktari Philip Mpango siku ya tarehe 1, ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo yamehitimishwa. Kwa maana ya kuhitimishwa rasmi, yamehitimishwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameongeza kwamba maonesho haya yataendelea, au walioko humo ndani wataendelea kwa muda wa siku 2 zaidi. Kwa hiyo mimi nishukuru, ni washukuru wana Dodoma, ni ushukuru wa Tanzania mbalimbali waliopata nafasi ya kufika katika eneo hili. Tumepata watu wengi sana walitembelea katika maeneo yetu. Hizi kazi zinafanywa na vijana wetu. Ni vijana wa Kitanzania, vijana waliopo Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio shughuli zao za msingi wanazozifanya, wanazojifunza wakiwa hapa kwa ajili ya kuendelea, ili watakapotoka katika eneo hili nani, katika mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa waweze kuweza kupata shughuli ya kujikimu wakiwa kwenye maeneo yao waliotokea. Kila kitu kinapatikana hapa. Ukitaka hii ni ukiangalia hii ni kabichi nyekundu, lakini tunazo Chinese spinach, tuna Chinese, lakini kuna nyanya, kuna karoti, kuna matango, kuna mabiringanya, yote yanapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo karibuni sana. Hivi unavyoviona hapa haviko hapa tu. Kama Jeshi la Kujenga Taifa tupo Tanzania nzima katika kanda zote zinazo na ambazo maonesho ya Nane Nane yanaendelea. Kwa hiyo ukienda pale Arusha katika viwanja vya Temi utatukuta tupo. Ukienda kule Bariadi kule Nyakabindi utatukuta. Ukienda Ngongo kule Lindi vile vile utatukuta. Ukienda katika viwanja vya John Mwakangale kule Mbeya vile vile utatukuta tupo. Kwa hiyo tupo katika kanda zote ambazo zinafanya. Ukienda Morogoro katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale na vya Nane Nane vile vile utatukuta tupo. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa maeneo yote yale yenye maonesho ya Nane Nane tupo, na tupo kwa kudumu katika maeneo yote hayo. Hatupo kwa muda tu kwamba maonyesho yakiisha na sisi tunatawanyika. Muda wote ukija pale utatukuta na utapata huduma kama kawaida na utaendelea kupata elimu. Karibuni sana.